Haina side mirror. Side mirror ukaweke bodaboda kituoni kwa wiki nzima. Huyu kijana atakula nini? Huyu kijana ana marejesho. Pikipiki sio yake, pikipiki ya tajiri. Tajiri gani atakubali? Haiwezekani. Tunataka mkuu wetu wa wilaya hapa aongee na OCD wake. Pikipiki za kukaa kituoni, moja imeshiriki mauaji, pili nimeshiriki kwenye ujambazi, lakini makosa madogo madogo vijana waachiwe wakafanye shughuli zao. Sema nisiseme? Wangapi mnaniunga mkono? Punga mkono. Kibajaji oye! Na ngoja hapa niweke, ngoja niweke msisitizo hapa. Mimi sio nimekuja tu hapa kuzungumza kama spika. Nimekuambia moja ya wabunge, ukitaja wabunge 10 mashuhuri mimi huwezi kuniacha. Ukitaja wajumbe wa NEC wenye nguvu kubwa ya kujenga hoja huwezi kuniacha. Kwa hiyo ninayowaambia nataka muyafanyie kazi. Nasema kama mjumbe wa NEC, wala siwabembelezi. Unataka fanya, utaki mimi nitamwambia rais, kwa sababu nina uwezo wa kwenda kumwambia. Hatuwezi kuacha vijana wetu wanaonewa sisi tukanyamaza, haiwezekani. Kwani nikuulize swali? Nikuulizeni swali. Hivi polisi bila kuwepo bodaboda huwezi kuishi? Si unaishi? Sasa kwa nini unamwambia bodaboda unaniachaje? Anakuachaje yeye ndo akakuweka barabarani? Haiwezekani. Mwenyekiti, ukicheka na nyani utavuna mabua. Hapa panataka mtu mwenye sura ya jiwe, na wewe tunakujua, tunakuamini, tuna hakika utakwenda kupiga kazi. Bora watu wachache watuchukie, lakini wengi watupende. Hatuko hapa kwa ajili ya kuuza sura. Haiwezekani. Wewe unakuja tu, mimi mgambo wa jiji, kwani unaweka biashara chini? Wanaozinunua wanajua zikiwekwa chini wanaziona. Wewe unawashwa nini? Wewe unawashwa nini? Wacheni kujifanya wakoloni. Nyinyi ni viongozi. Watu wanapewa tu cheo tudogo tu wanabadilisha na mwendo, kama ana majipu. Unamuuliza wewe nani? Huyu mtendaji. Mtendaji wa kitu gani? Watu wasiokuwa na nidhamu, watu wasioheshimu watu kwenye chama chetu hatuwataki. Hao ndio wanaotuharibia chama. Haiwezekani bwana. Muda wa kubembelezana haupo. Na nataka nikwambie mbunge, fanya ziara kwenye ofisi za watendaji wa kata. Kuna wengine wamejibadilisha, wamekuwa miungu watu. Mzee mzima anakuja ofisini, badala ya kumsikiliza yeye yuko na simu tu, yuko na simu tu, yuko na simu. Haiwezekani. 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 Ana chati. Ana chati. Mzee anakaa pale mpaka anasinzia. Alikuwa atatue matatizo ya watu 100, anatatua matatizo ya watu wawili. Muda wote anachati. Huo sio utendaji wa serikali. Haiwezekani. Na madiwani lazima muwe serious kwenye jambo hili. Hatutaki kuweka urafiki na watu ambao hawajui maisha. Kinachompa mtu maisha yake uheshimu. Wewe unaruhusu mgambo wa jiji wanakuja wanabeba vyakula vya mama ntilie, wanaenda wanakula. Haiwezekani. Haiwezekani. Hapa sijaja kumfurahisha mtu. Nchi hii ni yetu wote, lazima tuishi. Wewe unakula ofisini kwako na mimi nitakuja kula ofisini kwako. Umesikia shehe hapa akasema Mungu ndiye anayetoa neema ndogo na neema kubwa. Wewe umepewa neema kubwa, heshimu na wenzako waliopewa neema ndogo. Haiwezekani bwana. Kwa hiyo kitu cha kwanza kusimamia viongozi wa CCM, ukitaka hudumu muda mrefu kama Kibajaji miaka 20 bungeni, kuwa serious na watendaji wanaoonea watu. Kuwa serious. Vaa sura ya jiwe. Na tunaposema nidhamu tunaanzia kwa viongozi.
Nataka nikwambie rafiki yangu Pati, kuna miziki mimi naipenda, lakini naisikiliza mwenyewe peke yangu nikiwa na mke wangu, kwa sababu ya kuheshimu watu. Nikiona watu wamepiga hodi lazima. Haiwezekani mtendaji wa mtaa, mwenyekiti wa mtaa, mke wako hayupo, mtu kagombana na mkewe kakimbilia kwako, mmebaki wawili, wewe na mke wa mwenzako, mvua inanyesha nje, alafu unapiga mziki kwa sauti, haina ushemeji, tunakula.